OCD kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kuwakaba wale ma forward line wote ambao walikuwa wana majina kwa kipindi hicho.
Ni akina nani ambao ulikuwa unakabiliana nao wakati huo?
Wakati huo nilikuwa nakabiliana na kina Kizota, kina Jimmy Moredi, wakina huku Pamba kina Fumo Felician hao, wakina wachezaji wengi wengine majina kidogo
Sijui wako wapi, naona sio mchezaji wapo wapi, si wamekuta uwanja wa Mkapa. Oye,
Kutoka toka.
vijana wangu nakuja.
Walikuita wenyewe wachezaji wenzako wa Simba au ilikuwa ni ilitokeaje mpaka neno OCD likatokea?
Sijui hilo jina alilianzisha nani, nafikiri ni watangazaji.
Au ni mtangazaji?
Nafikiri ni watangazaji ndio lilianzisha hilo jina.
Okay. Hebu niambie, wakati mkicheza nyie na ukiangalia sasa hivi timu zikicheza Simba unawaona wanahangaika, viwango unavionaje ukifananisha na nyinyi mlivyokuwa mkicheza? Mimi sijakuona wewe ukicheza, nilikuwa nakusikiza tu kwenye redio.
Sasa kwa kweli viwango kwa sasa hivi sio vingi, sijui ni tatizo liko wapi, isipokuwa nimeona kwa muda mrefu sasa hivi vipaji vimekuwa havizingatiwi, ama pengine kutokana na hali yenyewe ilivyo sasa hivi vijana wengi wameamua kujiingiza katika shughuli zingine na kuto kufuatilia mambo ya michezo. Isipokuwa vipaji sasa hivi ni vichache sana, ni vichache sana kwa sababu zamani wachezaji, watu wenye vipaji walikuwa ni wengi, na kipaji inamaanisha kwamba mchezaji anaweza akacheza mechi ligi yote ile, usikute akacheza chini ya kiwango, labda mechi moja au mbili akaweza kucheza chini ya kiwango. Lakini leo unakuta mchezaji ana jina kubwa anavyosifiwa, lakini leo anacheza vizuri, kesho anapotea kabisa, unashindwa kuelewa kama ndio yule mchezaji aliyecheza vizuri jana. Sasa kipaji haiwezekani iwe vile. Ukiwa na kipaji yani lazima kuna tofauti, utakuwa kila siku unazidi kuwa uzuri wako kila siku unaongezeka.
Tatizo liko wapi? Ni kuingia kwa modern football, makocha sasa hivi hawaruhusu sana pengine watoto kuonyesha utundu wao au ni nini unavyoona wewe?
Hiyo nayo inachangia kwa sababu mpira ninavyofahamu mimi, mpira ni utamaduni na kila nchi ilikuwa na utamaduni wake. Kama Brazil walikuwa na samba wakati ule, mpira ni utamaduni, lakini sasa hivi tumechanganya sana mambo. Utamaduni umechanganyika sana kiasi kwamba watu wengi hawapati nafasi ya kufanya vitu vyao vile binafsi. Ukikuta kama mechi za sasa hivi, wachezaji wengi wa sasa hivi hawana vitu vyao binafsi. Mfano zamani mtu unaweza ukaja akakupiga chenga ya ajabu ajabu, hujui mpira huu ameubetua vipi, akakupiga kanzu, akakupiga tobo, yani watu walikuwa na vitu fulani tofauti na ambavyo kocha hawezi kumfundisha yule mtu.
Haya, ndugu zangu ambao mmehudhuria katika bonanza hili siku ya tarehe 7 kwenye viwanja vya
Vile ndio vipaji vilikuwepo ambavyo siku hizi hakuna. Siku hizi wanacheza mpira kwa mfumo, yani unaambiwa ukimbie pale, upige hivi, ufanye hivi. Sasa ndio maana nafikiri hata vipaji vingi vinapotea, kwa sababu ukiwa na kipaji huwezi ukaelekezwa jinsi ya kufanya, kwa sababu kile ni kipaji chako, unajua kwamba mimi hapa natakiwa nifanye nini.
Leaders Club kuanzia saa 2 asubuhi tutakuwa na dua ya kuwaombea wenzetu wanatasnia ambao tulikuwepo nao
Unaambia nini sasa vijana ambao wanacheza mpira sasa hivi na leo nyinyi mmecheza mkuwa na hela kama sasa hivi?
kwenye mambo kama haya, wachezaji mpira kama ninyi,
Yaani naamini kama sasa hivi wewe ungenunua labda kwenye bilioni hivi au bilioni 3.
watu ambao mashuhuri ambao wamezitoka katika nchi hii.
Ni kweli.
Basi tutakuwa na hafla yetu pale kuanzia saa 2 hadi saa 7 mchana tutapata chakula.
Cha kusema kwa kweli kuna mambo mengi inabidi yarekebishwe, na mimi ninachoona hata katika chama chetu cha mpira kinatakiwa kibadilike, kwa sababu mpira ni ajira, na kama ajira sasa hivi tunajua duniani kote ajira ni ngumu.
Tukimaliza pale basi mambo mengine yatakuwa yanaendelea, lakini kutakuwa na dua kubwa ambayo itasomwa pale. Kutakuwa na wachungaji pia vile vile na mashehe na kuja mashehe na kadhalika pale katika uwanja wa Leaders.
Sasa tunavyozidi kuwanyima nafasi ajira vijana wetu, na ndio vijana wengi wanaanza sasa hivi kutawanyika.
Kwa hiyo shime, ndugu zangu, tuwepo pale saa 2 asubuhi hadi saa 7 ya mchana.
Utakuta mtu ana kipaji akiona ngoja nikaendesha bodaboda, sijui nikafanya kazi zingine za ajabu.
Nafikiri tangazo limefika.
Tujue kama mpira ni ajira, na nchi nyingi hapa duniani sasa hivi ajira hakuna. Sasa tunavyoruhusu, mfano kama sasa hivi tunaruhusu wachezaji wengi sana wa kigeni kucheza hapa nchini, ina maana kwamba tunapunguza nafasi za ajira kwa vijana wetu.
Wewe
Na isitoshe kwamba watu wanaokuja hapa ni wa kawaida tu, sio kwamba wana mambo mengi sana ya ajabu ama nini.
bwana, mimi naondoka.
Vile tunapunguza ajira kwa wachezaji wetu. Na licha hapo tu kwamba tutakosa kupata timu ya taifa bora, kwa sababu timu ya taifa bora inatakiwa iwe na wachezaji wazawa wengi wanacheza, ambapo tutaona ubora wao na tutakuwa na timu ya taifa bora. Na kuwa na timu ya taifa bora itasababisha hata wachezaji wetu wengi kuuzwa na kucheza nje ya nchi. Lakini tofauti sasa hivi utakuta hata top scorer nani katika ligi unakuta ni mgeni. Magolikipa asilimia kubwa wanaocheza sasa hivi ni wageni. Unampata wapi golikipa timu ya taifa ambaye bora? Timu ya taifa itakwenda wapi ikiwa kwamba tunaendelea na namna hiyo? Na tutaweza kwenda kucheza nje, sababu nchi zote za nje zinataka mchezaji ambaye level yako ya taifa, timu yako ya taifa imefika wapi.
Sasa system yetu ya taifa utasema imefika wapi? Na ndio maana unaona tangia tumuuze Mbwana Samatta, wachezaji wangapi wameshaingia mpaka leo? Ni kitu cha aibu kwa kweli. Tunacheza ligi, tunasifia ligi yetu, sijui ni ya sita, sijui ni ya ngapi. Mimi hilo jambo hata sina uhakika nalo na sioni tunakuwaje katika nafasi hiyo ikiwa hatuna marefari wazuri. Kila siku wanalalamikiwa wao, hatuna timu ya taifa nzuri.
Na umeziona na hoja imekuwa ni nzito kweli kweli, lakini kuna hoja inatolewa kwamba Simba, Yanga, Azam ndo tuseme ndo na wachezaji wengi na hawafiki 40, wanashindana na wachezaji karibu 560. Kwa nini watu 560 washindwe na wachezaji 40 tu?
Awa 560 ilikuwa pengine kipindi cha nyuma. Sasa hivi unajua kila timu mpaka huko Tabora sio wapi kote kuna wageni. Angalia timu zinazocheza ndani daraja ya kwanza sasa hivi. Zote karibu zina wageni, kama sio 3 4, kama sio 5 6. Timu zote sasa hivi zina wageni. Na wengine wanakuja wanakubali kucheza hata huko kwa sababu ndio yale ninapokuambia ajira ni ngumu. Sasa mtu anapoona kwamba Tanzania kuna nafasi, anaamua kuja huku. Sio kama ni mzuri vile, lakini watu wanatafuta ajira. Na
Wengine wanasema kwa nini sasa Watanzania wenyewe tusitoke, twende Kenya, twende Rwanda, twende Burundi, twende Algeria, twende Misri tukashindane kama wengine.
ni kweli hilo nalo lipo kwa sasa hivi, na ndio nakwambia, kwa sababu pengine vijana wengi walishakata tamaa. Vijana wengi wameshakata tamaa na wenye vipaji wengi unakuta pengine walitoka katika timu za, wametoka katika familia ambazo ni duni. Sasa hivi vitu vingi mimi nimeona kama vile vinawakwamisha. Ametoka katika familia duni, anaona nini nikifuata mpira, bora niendeshe boda boda, anaacha kipaji chake kile anakwenda. Na akiangalia kwamba timu zote sasa hivi zina makocha kutoka nje, pengine anaona lugha, sina elimu, nitaendaje kucheza pale, nitaongea na nini na mwalimu nini. Na hivyo yote ni mambo ya ajira. Hata walimu wetu tunaona wengi hawatoki nje, sijui wana matatizo gani, lakini vile vile nao hawapati nafasi hapa nyumbani. Na katika ajira vile vile ninavyojua mimi katika nchi za watu, mtu huwezi kuajiriwa ikiwa hujui lugha ya ile nchi unaifundisha. Lakini hapa kila hata mchezaji anakuja ajui Kiswahili, ajui nani, atapewa kibali cha kazi, anafanya kazi. Mwalimu anakuja anatoka nchi gani, sijui Yugoslavia nini, hata Kiingereza chake chenyewe ni kibovu, lakini akija hapa anapata ajira. Kwa nini asijifunze kwanza Kiswahili?
Kwa hiyo unasema tuweke sharti la watu kwanza wajifunze lugha ili yani iwe tuweke ugumu fulani kutoa nafasi kwa watu wengine kuja kuchukua ajira za Watanzania.
Naam. Kwa sababu vinginevyo tunapoteza ajira zetu zote. Na ukiangalia tunaopoteza nao sio kwamba wana uwezo sana. Angalia tumekuwa tunawadharau makocha wetu. Angalia Juma Mgunda kipindi alivyokuwa anafikisha Simba. Simba alikuja kocha hapa anasema kwamba timu ile ni mbovu, haina wachezaji. Timu ile kupewa Juma Mgunda, tunaona kuna wachezaji, kuna vijana wengi mle. Ina maana yule mwalimu alikuwa hawaoni. Na yule mwalimu ana CV kubwa, anasifiwa, anapewa pesa nyingi.
Benchika.
Sasa alishindwaje kuona vile vipaji kwamba tunao kumbe wachezaji kama kina Barua, watoto wadogo walikuwepo pale Simba. Ina maana hakuwa na uwezo wa kuwaona na CV zake zote hizo. Sasa Mgunda aliwaonaje wale vijana?
Kwa hiyo unataka kuniambia hapo kuna shida hasa pengine kwa viongozi wetu wanaoziongoza hizo timu, hasa timu kubwa kama ulizocheza wewe Simba au Yanga.
Shida ipo kubwa sana. Na wanapaswa kweli wabadilike. Kama kweli tunataka maendeleo ya mpira katika nchi yetu na tunataka kwamba nchi yetu kweli isogee mahali fulani. Nchi haiwezi kusogea kutokana na uzuri wa vilabu. Nchi inasogea kutokana na ubora wa timu ya taifa.
Swali kubwa lilikuwa tunaulizwa, wameitwa Abdalla Msheri, ameitwa na Ali Salum. Alafu hao wote wanakaa benchi kwenye vilabu vyao Simba na Yanga, ndio magolikipa wa timu ya taifa ya Tanzania. Inawezekana kweli hiyo?
Hiyo inawezekana ndio kutokana na hali hiyo kwamba tumeruhusu sisi wenyewe haya yote kutokea. Tumeruhusu wageni wengi kuingia katika nchi yetu. Tuna urahisi wa kupata ajira hapa.
Sio kwamba makipa wenyewe kushindana na kina Kamara hawapo.
Wapo wengi sana. Lakini hawapewi kipaumbele. Ndio kama unakuja Mgunda kwa sababu ni Mtanzania. Na wapo makocha, wapo magolikipa wazuri sana. Hata kina Salim mwenyewe. Salim ni mzuri sana, mmoja golikipa mzuri. Yule Msheli naye ni golikipa mzuri sana. Lakini kwa sababu pale tuna golikipa wa kigeni, kwa sababu tukatoka nchi fulani, yule Msheli hatutauona uzuri wake. Tunayo hiyo kasumba. Na ndio sawa sawa kama na makocha wana, na ndio kama hivyo makocha anatoka huko akija hapa kwa sababu ya rangi yake katoka Yugoslavia sio katoka wapi, tunamuona pengine ana ubora zaidi kuliko makocha tuliokuwa nao hapa.
Sasa hivi kuna Musa Kamara Simba
Kwanza tuthamini cha kwetu. Tunawadharau makocha wetu na makocha wetu wanakata tamaa. Tulikuwa na makocha miaka zamani kina Mansuri Magram, kina Mwalimu Kibadeni.
Badeni.
Na mpira ulikuwa hali ya juu, vipaji vinaonekana na walikuwa wanafanya vizuri. Lakini leo
Kwa hiyo ni kama giant vile amejifungia mwenyewe badala ya kuonyesha kitu ambacho nitakiwa kifanyike.
ni kweli iko hivyo.
Hebu niambie, wakati unacheza Simba, ni mechi gani katika maisha yako huwezi kuisahau?
Mechi ambayo
Iwe ya ndani au ya kimataifa?
sitaisahau ilikuwa mechi ambayo tumecheza na Red Star katika uwanja wa Taifa. Nafikiri tuliwafunga 2-1 ile mechi. Mechi ile kipindi cha kwanza ulichezwa mpira, ikawa imepigwa mpira, ukaja mimi ni beki, wakati nakwenda kuokoa ule mpira ukanibabua hapa tumboni. Kunibabua tumboni, refari akasema ni penalty. Wakaweka pesa, kile kitu mimi kiliniuma sana kwa sababu najua kama mimi sikushika. Wakaweka pale penalty, Red Star wakafunga basi. Walivyorudi katikati, kurudi dakika ile ile wanarudi katikati tunakwenda kushambulia, ikapigwa kona, mimi nikaenda nikasawazisha lile goli.
Kwa hiyo ukasababisha makosa.
Nisawazisha makocha, nikamfuata refa nikamwambia unaona, nilikwambia kwamba sio penalty, na kama sio penalty italipa na itaonekana hapa hapa. Refa akawa anacheka tu. Unaona.
Hiyo ndio kitu nakikumbuka sana.
Alikuwa nakikumbuka sana.
Ile timu iliyofungwa 5 Dar es Salaam, 4, alafu ikaenda kufunga 5 Zambia, ulikuwepo?
Hapana, ile sijakuwepo.
Wewe ulikuwa kaka, ni nani kaka?
Ile kaka yangu ndo alikuwepo. Nicodemus NJOHOLE.
Nicodemus.
Ndio. Kwanza wakati ananikuta mimi nafanya mazoezi Simba, nilivyosikia nimesajiliwa Simba, yeye alikuwa tayari ameshaondoka yuko Ulaya.
Yuko Ulaya.
Lakini alikuja likizo akatukuta mazoezini pale Jangwani. Kwa timu jinsi alivyokuwa anaiona, alisema mdogo wangu sijui kama hapa utacheza, kwa sababu yeye tumekuwa muda mrefu, yeye alikuwa ameondoka ndo Ulaya na mimi muda mrefu. Wakati nimetoka Bukoba nikaenda nimecheza mpira Uganda, timu ya Masaka Union, timu ya daraja ya kwanza. Nikatoka Uganda nikaenda katika mimi nilitoka.
Katika wachezaji waliothubutu kutoka Tanzania. Lakini hii naona kama ni character tu ya familia yenu.
Inawezekana. Nilitoka mapema tu. Nikaenda Rwanda, nikachezea timu inaitwa Mukungwa Sports. Nayo ilikuwa timu ya daraja la kwanza na tukawa machampion miaka miwili yote niliocheza hiyo. No. Kutoka kule sasa ndio nilirudi hapa mwaka 88 mwishoni. Nilikuja hapa. Kuja hapa ndio nikaamua kujiunga na Simba. Nilifanya mazoezi nini, wakanisajili. Kwa hiyo hapa mimi hawajawahi kuniona katika level zile za mpira, kwa sababu nilishawahi wakati kwa Kagera nilikuwa nachezea klabu ya RTC Kagera.
Okay.
Nilikuwa nimecheza cheza pale kidogo. No, lakini baada hapo ndo nikaondoka kwenda Uganda.
Hebu tuambie unafanya nini kuwashawishi ndugu zako ambao wako Ulaya kuanzisha pengine academy ya mpira Tanzania?
Kwa kweli wapo mbioni katika kufanya hayo mambo, ijapokuwa kwamba hapa kwetu bado kuna mazingira bado magumu, kwa sababu mpira tumeuchanganya katika mambo mengi sana, na ndio maana kufika kwetu tuna hatua ndefu sana, kwa sababu vile vile tumechanganya mpira na imani za kishirikina, wakati hicho kitu hakipo sawa.
Ni amkuvuka kweli nani amkaenda kulala makaburini
Hakipo sawa, hatujawahi kufanya hivyo. Mimi katika Simba nilochezea mimi, labda nilikuwa na bahati, Simba nilochezea mimi nilikuwa na wachezaji wengi wanajielewa, afu ninakuta wengi ambao wameshacheza na kaka yangu.
wakati mnacheza Simba?
Kwa hiyo mimi nilikuwa mdogo sana, mcheza kina Sande Juma, kina Malota, kina Zamoni Mogela, hao wote walishacheza na kaka zangu, walishacheza na kaka yangu.
Alafu walikuwa wanajielewa.
Wachezaji walikuwa wanajielewa, kwa hiyo walikuwa hawabezi sana katika yale mambo.
Hiyo ndio ile Simba ambayo mlifungwa na Stella finali. Au wewe ulishatoka?
Hiyo mimi nilikuwa nishaondoka.
Ulishaondoka. Kwa hiyo kubahatika kikombe kile.
Sikubahatika katika kombe kile. Nilicheza tu tulikuwa klabu bingwa, wao kiliwapata.
Ila wenzako akina Malota kiliwapata.
Tulicheza tu klabu bingwa, tulipochukua kombe baada ya miaka kama mitano Simba ilikuwa haijachukua ubingwa, ndio tukuja kuchukua ubingwa tena. Ndio, lakini baada ya hapo mimi niliondoka mwaka 91.
Kwa ukaondoka.
Mwezi wa pili nikawa nimeshaondoka. Kwa hiyo
Sasa ili ndugu zako wawekeze kwenye academy Tanzania, nini kifanyike?
fanyike, tujaribu sasa hivi kuzingatia vipaji. Japo kwamba ni watoto wetu wengi ambao wako ni wa kimaskini. Vipaji vingi vipo katika sehemu ambazo kwa kweli watu walishakata tamaa kimaisha. Sasa kwa hiyo inatakiwa nguvu kubwa sana. Nguvu kubwa sana, pengine serikali iangalie uwekezaji.
Uwekezaji.
Inatakiwa uwekezaji ili watu watoe wale, tuwaweke katika mstari. Sababu kuna wengine Wapo wana vipaji lakini hawataki mambo ya elimu ama kwenda shule ama nini, hivyo vitu vile viko tofauti. Na lakini unaona huyu mtu kipaji anacho, lakini uoga wake ndio unakuja pale pale sasa. Unaona? Sasa hawa watu wanataka uwekezaji kwa kweli. Kama tutajaribu kuwaweka vizuri, uwekezaji mkubwa ukatokea, wale wenye vipaji wote, na tukapata watu ambao kweli wanajua kutambua vipaji vya watu vya vijana wetu na kuvipa thamani, tutafika mbali sana.
Umekuja kuangalia mechi za veterans wenzako, wewe sijaona ucheze. Una maumivu kidogo. Lakini umeonaje? Umeridhika na eneo kwa uchezaji wao wa uzee wao?
Nimeridhika sana. Nimeridhika sana.
Inasaidia nini?
Inasaidia kiafya na hata watu wanaokaa nje ukweli wanaona. Kama hapa sasa hivi unaona veteran inayocheza Umsota imecheza na timu ile sijui ya Kawe.
Kawe.
Angalia mle Kawe kuna vijana karibu 7. Lakini hao vijana 7 wameshindwa kufunga Msota ile yenye maveteran watupu bao hata 6. Ndio utaona sasa kuna utofauti kwamba vipaji hakuna. Umri wale wengine waliokuwa katika timu ya Kawe ingekuwa miaka ya zamani, wanasema veterani kama hao wangepigwa hata bao 20 hapa. Lakini unaona kwamba vipaji sasa hivi hakuna. Inakuwaje vijana wana umri kama ule mdogo wanashindwa kuwafunga watu wenye umri mkubwa kama huo wanaocheza nao? Wanacheza na watu ambao pengine wengine ni watoto wao.
Asante sana kwa muda.
Asante sana. Karibu sana.
Asante.